Kidogo. Na nashangaa ninapoona pengine labda wanaweza kufikiria basi CCM, serikali ya CCM inaogopa au si ni kitu gani? Watu wa CCM wanaogopa katiba mpya. Hatuogopi, hatutishiki hata kidogo. Hata leo tungeweza kusema tuanzishe katiba mpya, mchakato moja kwa moja. Lakini kuna masuala ya kipaumbele. Masuala ya kipaumbele kulingana na uongozi ulioko madarakani. Hata upinzani wangechukua nchi leo, nao wangesema kwamba tuna mambo yetu ya kipaumbele, tunataka 1 2 3, na wangeweza kusema kwamba katiba ikae pembeni. Lakini angalia hekima na busara za rais wetu na serikali yetu iliyoko madarakani sasa hivi. Ikaona no, hebu tuunde kamati. Ikaunda kamati ambayo kila mtu anajua. Kamati ambayo imechanganya watu wote na vyama vya siasa. Japo niseme tu nasikitika sana, nasikitika kwamba vyama viwili au vitatu vimesusia, havikutaka kujiunga. Lakini kiongozi aliyoko madarakani, ikiwa jambo hili na kelele hizi ameziona, akaona iko haja ya kuunda kamati ambayo haiingiliwi, ina mambo yake, inapanga mambo yake, inajadiliana na kadhalika. Na sasa tupo katika maendeleo ya kuona kwamba kitu gani wanataka, wanapanga wao. Upinzani ambao wamejitoa au wamekaa pembeni, hakuna aliyekataliwa. Na hili jambo ni baya. Ni baya kwa sababu ikiwa chama, si wanachama wote hao wa vyama hivyo ambavyo vimekataa au vimesusia swala la katiba mpya au katiba iliyoko au namna gani katika masuala mazima ya hii kamati wanapenda. Wengine wanaburuzwa kwa mawazo na nia na makusudi ya viongozi wao tu. Lakini wako viongozi kabisa, kwa utafiti kadogo ambako nimefanya, wako wanachama na hata viongozi wengine ambao wangelipenda kabisa kwamba, na wanajiuliza hivi, kwa nini sisi tumekataa kujiunga katika ile kamati? Kwa sababu wangekuwepo mle, wangekuwa wanatoa mawazo. Mara nyingi kususia vitu sio mbadala, si sawa sawa, si sawa sawa. Na unasusia nini? Kwa sababu ukiwepo mle utatoa mawazo na unaruhusiwa kutoa mawazo. Lakini wamesusia hivyo. Isipokuwa sasa, nini maoni yangu? Maoni yangu nini kama mwana CCM, kama Mtanzania na kama mzalendo? Ni hivi. Ninapenda kuchukua nafasi hii kumsihi sana mama, kumsihi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Labda niseme kidogo katika jambo hilo. Wakati tunakusanya maoni mwaka 91 kuelekea 92, maoni ile ya tume ya Nyalali ya kuhusu chama kimoja au vyama vingi, mfumo wa vyama. Ile tume ya watu 20 ambayo ilizunguka nchi nzima, nakumbuka kipindi hicho, ilikwenda kukusanya, lakini ilianzishwa chini ya wakati huo wa mfumo wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, na wakapita kukusanya maoni. Hakuna ambaye akumbuke, kuna ambaye ajui. Walipokuwa wanapita walikusanya maoni, na mwisho wa siku ikaonekana 80% wanataka chama kimoja, lakini 20% wanataka vyama vingi. Na nakumbuka walipita kijijini, wakati nilikuwa kijijini, na wakati mwingine walipokuwa wanazunguka wakanikuta pia niko mjini. Kijijini watu hawana ufahamu, hawana uelewa. Lakini wakakusanya maoni kuonyesha kwamba tunataka katiba ya wananchi. Wakakusanya maoni, wananchi walisema. Busara za Chama cha Mapinduzi, na hapo ndio nataka niseme sasa, pamoja na demokrasia yote, na wote tunajua kwamba wengi wape, wachache wasikilizwe. Hiyo ndio demokrasia. Lakini cha ajabu, waliingia ndani sana kwa busara na hekima za uongozi wa chama, ikabidi wafike mahali wakubaliane na mawazo ya wachache, 20% waliosema tunataka vyama vingi, wakayatupa mawazo ya 80% waliosema wanataka chama kimoja. Kwa nini? Moja ya sababu ambayo ni kubwa sana, miongoni mwa wale 80% ambao walisema wanataka chama kimoja, walikuwepo watu ambao wanatoa maoni na kusema kwamba tunataka chama kimoja lakini, tunataka chama kimoja lakini, tunataka chama kimoja lakini. Sasa ukishasema lakini kwamba chama kijikosoe, chama kijisahihishe, chama kifanye hivi, chama kifanye hivi, tafsiri kwa kifupi tu, na mwenye akili anaweza kujua kwamba huyu anataka vyama vingi. Na tumeiona faida ya vyama vingi pia toka tulipokubali tukaruhusu mfumo huu mwaka 92 Vyama vikaanza vikapata usajili wa muda na wa kudumu, na yale masharti aliyoweka wakayatimiza mpaka leo. Wengine walikuwa wanawaza mambo mengi na wengine waliaminishwa vibaya kusema kwamba pengine mfumo wa vyama vingi utaleta vita na nini. Havijatokea vita miaka 30 mpaka sasa. Kikubwa ni vyombo vya ulinzi na usalama viko makini, viko macho, na utaratibu mzima wa namna gani tuendeshe zoezi hili. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ndo nasema, kwa mawazo yangu sasa nilikuwa namuomba mama akutane haraka sana na hawa waliosusia, akutane nao. Hawa ni Watanzania waliozaliwa Tanzania, ambao wana mizizi Tanzania, hata kama wengine sasa hivi wamekimbia wako huko, kitu ambacho si kizuri. Na namshukuru mama kiongozi wetu mkuu, rais wetu, katua warudi, warudi, hata kama wana wasiwasi kwamba nikirudi, lakini wamekubali, wamesema watarudi baadhi yao, na wengine wote hata waliokimbia watarudi, warudi tu. Hali ya usalama ya nchi hii sasa hivi iko vizuri, iko vizuri kabisa, na vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vizuri kabisa. Warudi, tukubaliane. Kwa hiyo nilikuwa na nani mama akae nao kwa haraka, kama nilivyosema, pengine yuko kwenye mazungumzo, ni vizuri awaite. Sasa wakatae. Kwa nini? Narudia pale pale. Hata watu wawili watatu 100 wakakataa, busara ituongoze ili tuwe na maridhiano, tuwe na makusudio, tuwe na makubaliano kwamba tunafanya nini kwa habari ya sasa na kesho. Ni katika mustakabali mzima na mawazo mazima ya namna gani tunatengeneza au tunaiweka nchi yetu sasa, kesho na miaka 100 ijayo. Kwa hiyo pengine wana mawazo mazuri, yasikilizwe haraka ili baadaye ikiwezekana warudi, waingie, waendelee na wenzao hao ambao sasa hivi wanaendelea, na sidhani kama wamefungiwa wasiingie. Kwa hiyo wanayo mawazo, kama ni mazuri yenye busara, waingizwe, watoe mawazo yao, na si lazima ya hao wengine wote walioanza kutangulia haya yakaonekana ni ya muhimu, hao wachache